Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond pamoja na Tanasha wamebarikiwa. Of course ni kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kutangazwa na baba yake mzazi siku ya leo. Nami HB HAS BILLION nikabidi pia nije nikupatie hii kwa undani zaidi ufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yao na vipi kuhusiana na ndoa yao ya mwezi wa kwanza. Na huu ndio undani wenyewe, tukianza na tetesi namna ambavyo mahusiano yalianza mpaka baraka za wazazi wake kuweza kutolewa siku ya leo, na kila alichokizungumza babake na Nasibu Abdul ndio kitu ambacho nitakuinform. Sema kama ndo kwanza kabisa unatembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kubonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili HB HAS BILLION iungane na wewe punde tu tutakapotoka kwenye hii break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tetesi za chini chini zilianza kupaa mtandaoni kipindi ambacho Diamond alikuwa ameanza mahusiano na Tanasha Donna, na vyote hivyo viliweza kujitokeza kipindi ambapo alikuwa tayari ameshaanza ziara zake za hapa na pale, especially zile ziara ambazo zilikuwa zinamfanya aende kufanya baadhi ya show kule nchini Kenya. Ukaribu wao ulianza kuwa mkubwa zaidi na hakuna ambaye anaweza karibisha hilo, kwa sababu mpaka ilifikia hatua baadhi ya picha zikawa zinaanza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Tanasha Donna pamoja na Nasibu Abdul almaarufu kwa jina hilo la Diamond Platnumz, na zilianza kujivujisha ama kuvujishwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kipindi ambapo walikuwa wanaonekana wanapita kwenye mitaa tofauti tofauti ya Kenya, na baadhi ya watu wakawa wameanza kuwapiga, wakati selfie pia za simu zao zikiwa zinatumika kwa kiasi chake, na ndipo watu tukaanza kufahamu penzi ambalo lilikuwa linaanza kuchipua baina ya hao watu wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, mmoja kati ya warembo kutokea nchini Kenya. Lakini penzi liliweza kudhihirishwa na Diamond Platnumz yeye mwenyewe mara tu baada ya kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa, mara baada ya kuweza kuzaliwa kwa hili tamasha kule tunapopaita nyumbani kwa Harmonize. Tunazungumzia Ukondeni, yaani Mtwara, kwa wale ambao wanapiga samaki mchanga, japo watu wanasema kwamba hawali siku hizi panya. No, watu wanapiga bwana, kwa sababu nimedhihirishwa hicho kitu siku ya jana. Tuna moja kati ya watu ambao wanaishi kule. Hebu niambie wewe kwa upande wako unahisi wanakula mahawali? Of course mimi nahitaji nikuinform tu kuhusiana na jinsi ambavyo penzi hili limeweza kudhihirishwa kwa undani zaidi baina ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kumtambulisha rasmi kabisa Tanasha Donna alipokuwa yuko kwenye stage, na aliweza kusema kuwa leo ameweza kupanda au amepanda kwenye stage akiwa pia amekuja pamoja na shemeji yao ama shemeji yetu sisi ambao tulikuwa ni mashabiki zake. Akasema atamtambulisha very soon na kila mmoja atapata kumfahamu pia.
Let me hear you say Simba, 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 Simba. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Na ni kweli bwana, mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kushuka kwenye stage, aliweza kumtambulisha Tanasha Donna kuwa mpenzi wake rasmi kabisa na kuanza kuonekana naye kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano, aliweza kukutana naye sehemu za beach, aliweza kwenda naye na waliweza kuenjoy sana. Na nakumbuka kabisa Diamond aliweza kusema kuwa huyu ndiye shemeji yenu, huyu ndiye mpenzi wangu mpya. Na alikuwa anazungumza na wanamtwara mara baada ya kukutana nao kule maeneo ya beach, sehemu pekee ambayo aliweza kwenda na kuhakikisha kuwa kila mmoja anamfahamu. Na kama nakumbuka, HBTV tuweza kurusha baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond akiwa na mpenzi wake huyu mpya ambaye anaenda kwa jina hili la Tanasha Donna. Penzi lilizidi kuwa kali, kubwa na zuri zaidi kipindi ambapo mtandao ulianza kufanya kazi yake. Kama mnavyofahamu ya kuwa mtandao huwa haufichi na mtandao huwa una nguvu kuliko sehemu zingine zozote zile, na hapa mtandao ulianza kufanya kazi yake. Ilifikia hatua sasa Tanasha Donna akamfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na kisha pia akawa ameposti baadhi ya picha ambazo alikuwa amezishuti ama amezipiga kipindi ambacho ndo walikuwa kwenye uhusiano mzito, na nguo ambazo alikuwa amezivaa ni nguo ambazo alionekana nazo yeye pamoja na Diamond Platnumz alipokuwa yuko karibu na yeye. Hapo ndipo mapenzi yakawa yamenoga zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Diamond pia hakubaki nyuma kwa sababu alianza kucomment pia kwenye baadhi ya picha za Tanasha Donna, na hata ukiingia kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram wa Tanasha Donna, nakumbuka for the first time wakati mimi naichungulia ile account ilikuwa na subscribers wapatao, I mean followers wapatao 88K, yani 88K, lakini mpaka mara ya mwisho kuiangalia ilikuwa na followers wapatao 99,000, yani 99K, wakiwa wameongezeka zaidi ya 11,000 ambao walikuwa wamemfollow kipindi tu alipokutana na Diamond Platnumz. Mtandao ndio kitu pekee ambacho kilikoleza mahusiano haya mazuri kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na sio mtandao tu, ni mradi mtandao, tunazungumzia mtandao wa Instagram. Oh yeah, hapo ndipo mapenzi yakawa yamedhihirika kuwa yako fresh. Diamond pamoja na Tanasha wameanza kuwa wapenzi wa karibu zaidi. Nadhani hapo kama ni historia basi ya Tanasha pamoja na Diamond unaweza kuwa umeipata. Unaweza kuniambia kama wewe kuna kitu ambacho pia unakifahamu zaidi ya hapo. Hicho ndicho ambacho nakifahamu. HAS_BILLION. Ndoa sasa imetangazwa rasmi kupitia peji nyingi za kidaku nchini Tanzania, kupitia comment na maneno ya Diamond Platnumz, kupitia pia picha za ukaribu wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia babake mzazi na Diamond Platnumz amekuja kuthibitisha hili kama sehemu mojawapo ya watu wa muhimu zaidi kwenye Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Tokea kipindi ambacho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, alipotangaza kuwa hatokubali kuona Diamond anamaliza mwaka bila kuoa, ndio kipindi ambacho fukuto la mapenzi liliiva. Ndugu pamoja na jamaa, marafiki wa karibu na Diamond wote waliunga mkono juu ya hilo ambalo Paul Makonda lilisema, na wakasema kuwa wako mstari wa mbele kulipamba na kuhakikisha kuwa ndoa inafungwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia babake mzazi wa Nasib Abdul almaarufu kama babake na Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Abduli, naye pia amekuwa mstari wa mbele kusema kuwa anahitaji kuhudhuria kwenye hiyo ndoa. Baraka zake atazitoa kipindi ambapo atakuwa ameenda kwenye sherehe ya hiyo ndoa mpya ambayo Diamond Platnumz anaenda kuifanya very soon. Nimejaribu kufuatilia kile ambacho mama Diamond Platnumz amekiongea kupitia ukurasa wake wa Instagram na mahojiano ambayo alikuwa anayapata kupitia moja kati ya watu ambao walikuwa wanamfuata kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anaongea kitu juu ya hii ndoa. Unfortunately hajaongea chochote kwa upande wake. Lakini pia Diamond Platnumz yeye kwa upande wake amekiri wazi na kusema anampenda sana Tanasha Donna. Na kama uliona baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana type na kulike baadhi ya picha za Tanasha Donna kipindi ambacho alikuwa ameenda Zanzibar juzi tu, Ilikuwa ni moja kati ya ishara kubwa ambazo zinaweza zikadhihirisha kuwa hawa watu wako kwenye ulimwengu wa mahusiano and it is serious, wanapendana. Na hapo ndipo baraka zimeanza kumiminwa na baba mzazi wa Nasibu Abduli, mzee Abduli mwenyewe, na kati ya penzi la Diamond pamoja na Tanasha ambalo limepewa nafasi kubwa zaidi juu ya huyu mzazi wetu ama mzazi wake Nasibu Abduli. Baraka ndo hizo. Swali ni kwamba je, unahisi wataifunga hiyo ndoa ama ni kiki? Kwa sababu Zarina Hassan ameteka sana vichwa vya watu ambao wamemfuatilia Diamond Platnumz na anapendwa zaidi. Na unafikiri penzi la Tanasha Donna litamzidi mama yake na Niran na Tiffah pia, yani litazidi penzi la Zarina Hassan? E bwana, mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu, kama it is your very first time kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi na update zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia Tanzania. Tunalenga kuhakikisha tunakupatia kwa njia hii hapa. Naomba nikutakie happy new year, happy new Christmas, happy new December, kwa sababu ndio tunamalizia mwaka namna hii hapa, na nime intend sana sana kuhakikisha nakupa kila update mnamo mwaka 2019, na tukianza na muda na wakati kama huu kwa ajili ya update zote. Baraka zote kwa Diamond na Tanasha zimetolewa na babake mzazi. I'm out. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.